Wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linakuja, na ngoma ikivuma sana mvuu mvuu mvuu, mwisho wake hupasuka. Diamond na Zuchu huwa wanatangaza sana mara nyingi kuwa wamewachana, mwisho wanarudiana, lakini bwana, watu wakizoea kuwa wanarudiana wanaachana, wanarudiana wanaachana, mwisho wa siku wanaachana kabisa. Maana yake penzi linakuwa limeshachacha, halina tena utamu, halina sukari, halina chumvi, yamebaki makapi tu. Sasa bwana, leo Zuchu ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweka wazi kuachana na Diamond Platnumz. Ameandika hivi: baada ya miaka 3 ya kuwa kwenye mahusiano mimi na Nasibu, akaweka mabano alafu kaandika Diamond Platnumz, tumeamua kuachana rasmi. Haya yalikuwa ni makubaliano ya wote wawili. Tuna kazi ya pamoja ambayo tumefanya, hivyo msije kushangaa itakapotoka. Namtakia kila la heri, lakini pia nawaomba watu wangu muendelee kunisapoti. Ikiwa kwa sasa mwelekeo wangu ni kujiponyesha majeraha ya mapenzi pamoja na kuongeza nguvu katika kazi yangu ya mziki. Hayo ni maneno ya Zuchu bwana. Kwa sasa hivi yuko kwenye kuuguza majeraha ili aweze kupona aendelee na maisha mengine. Pia ameongeza kwamba hapa karibuni itatoka ngoma ambayo wamefanya wote wawili, tusije tukashangaa na kushtuka kwamba mbona alitutangazia wameachana, mbona tunawaona pamoja. Zuchu jamani, baada ya kusubiria ndoa miaka 3 ameona way too much. Kwa nini naendelea kutumika tu, siolewi, sitolewi posa, inakuwaje? Zuchu ameamua ku move on. Lile jina la king'ang'aa hatimaye amelivua. Hatutegemei tena kumuona anaendelea kung'ang'aa kung'ang'ania. Tutamchamba, tutamchamba tena. Lakini bwana, wameachana kama ameamua ku move on. Hii inaonekana ni serious issue, au wengine wanasema itakuwa ni kiki ya hiyo ngoma. Tukutane baadaye, naona mafua yananibana.